Moja kwa moja kutoka Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania ninakuletea Mbiu ya Kusini yenye mjumuisho wa habari kemkem. Na hebu tuangazie yale tulionayo katika dawati letu la habari juma hili. Waumini waaswa kujitoa kikamilifu katika siku 10 za maombi. Hope Channel Tanzania yaendelea kupokea wageni kutoa ujuzi. Na katika habari za kimataifa, vijana 100 wafundishwa uinjilisti kidigitali Chicago. Katika habari za muziki na maburudisho, kwaya ya kanisa la Waadventista Sabato Ukonga yatoa matoleo zaidi ya Santuri Muonekano. Naam, hujambo mpenzi mtazamaji na karibu sana katika Mbiu ya Kusini yenye mjumuisho wa habari za kusisimua, matukio, mijadala, tafakuri pamoja na muziki. Na mimi ni Spora Mseli Molontalima nikiwa hapa Hope Media STU. Mratibu wa huduma za maombi Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania, Mchungaji Fidelis Mungwabi ametoa wito kwa waumini wa kanisa kuzitumia vizuri siku 10 za maombi kwa kuhusisha wanafamilia ili kupokea mafundisho yaliyoandaliwa. Tupate taarifa zaidi.
Kanisa la Waadventista wa Sabato katika ulimwengu limekubaliana kwamba tunapoanza mwaka basi tuanze na kipindi cha maombi, kipindi cha kujiweka wakfu. Na sisi kama Union ya Kusini mwa Tanzania, Kanisa la Waadventista wa Sabato, tumepokea mkakati huu, tumeanza siku 10 za maombi. Niwatie moyo waumini wote wa Kanisa la Waadventista wa Sabato katika Union ya Kusini mwa Tanzania, pamoja na viongozi wote, wachungaji, wazee wa makanisa na viongozi wote na wote wanaohusika hata katika taasisi zote zilizo chini ya union hii, kwamba wote tuingie katika mkakati huu wa maombi. Kwa nini maombi ya kufunga? Maombi pamoja na kufunga. Unajua kwamba tuko tunaishi mahali ambapo shetani yuko vitani. Na kwa sababu yuko vitani, vita yake ni kwa mtu moja moja, vita katika kanisa na vita kwa wote. Na hivyo usalama wetu ni kwa njia ya maombi. Usalama wetu ni kwa njia ya kujifunza neno la Mungu. Kwa hiyo niwatie moyo wote kwamba tupate muda wa kujifunza neno la Mungu. Bahati nzuri vitabu vimeandaliwa na masomo na yametumwa katika makanisa yetu yote pamoja na makundi. Naamini kwamba wale viongozi walioko kule chini wanaosimamia mambo haya ya maombi watakuwa wamewapelekea makanisa yote ili wote tushiriki. Lakini kama mtu moja moja, wakati mwingine ziko changamoto za binafsi kama magonjwa, labda ndoa zina changamoto na vitu vingine, tuvilete katika maombi. Pale katika mahali ambapo unafanyia maombi, mnaweza kuwa na boksi la maombi, mahali ambapo kila mmoja anaweza kuandika mambo ambayo kwa kweli hayawezi kusemwa kwa watu wengi, yakawekwa pale nayo yanaombewa. Naamini kwamba tukizitumia vizuri siku hizi 10, Mungu atafanya mambo makubwa. Niwatie moyo kwamba hebu tuhimizane katika familia zetu, mtu mmoja moja, katika taasisi zetu, hata wanafunzi kule katika mashule na katika vyuo waweze kupata muda wa kuwa katika maombi.
Kwa kweli siku za maombi zimetubariki sana, kwa sababu ukiangalia ni mwanzo wa mwaka ambao kila mtu ana malengo yake na ana mambo yake ya kufanya kwa mwaka huu. Kwa hiyo tunapofika kwenye siku za maombi kama hizi, unajitoa kwa moyo wote mbele ya Mungu kusudi aweze kukusaidia kutimiza hayo malengo yako na vitu ambavyo umeandaa kwa ajili ya mwaka huu.
Namshukuru Mungu katika hizi siku 10 za maombi. Kwa kweli nimeuona mkono wa Bwana katika hizi siku 10. Zimekuwa ni siku kwangu binafsi ni siku za mbaraka sana. Zimekuwa zikinibariki kila neno linapokuwa linatolewa, kwa hiyo nimekuwa nikibarikiwa sana katika hizi siku za maombi. Kwa hivyo namshukuru Mungu sana katika hizi siku za maombi.
Katika siku hizi 10 za maombi, toka nilipokuwa Mwadventista na programu hizi nilizikuta, kwa kweli zimekuwa mbaraka mkubwa sana katika maisha yangu. Nimeona mambo mengi ambayo Mungu akiwa ananitendea nikiwa nashiriki katika siku hizi 10. Napenda kuwasihi washiriki wote pamoja na wasiokuwa washiriki ambao wanaipokea sauti hii na wanaisikia kwamba tuweze kuwa tunashiriki pamoja katika siku hizi 10, kwa sababu tunapokuwa tunashiriki mwanzoni wa mwaka hivi tunakuwa tunajiweka tayari kumpokea Mungu, kufanya naye kwa muda wa mwaka mzima.
Naam, tuko katikati ya siku 10 hizi za maombi na bado una nafasi ya kushiriki kikamilifu katika kufunga na kuomba. Na mpenzi mtazamaji, usisahau kututembelea mtandaoni kupata taarifa zaidi na kutoa maoni yako katika akaunti zetu zinazoonekana kwenye runinga yako. Tunaendelea kusonga mbele na Mbiu ya Kusini, na hivi sasa tutupie macho habari zingine zilizotufikia katika dawati letu la habari juma hili. Mkurugenzi wa idara ya mawasiliano Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania amewashukuru waumini kwa kuendelea kuliombea shirika la habari la Kanisa la Waadventista wa Sabato na kutoa wito kwa wadau wote kuendelea kushiriki na kutoa sapoti kwa namna mbalimbali ili kazi ya Injili kidigitali isonge mbele. Tupate taarifa zaidi.
Tumekuwa na mbaraka mkubwa wageni kutoka Rwanda ambao wamekuja kujifunza namna tunavyoendesha vyombo vya habari hapa Tanzania. Wamepita na kuona namna tunavyofanya katika radio, katika television na katika media center ya Union. Hii ni jambo zuri. Historia inaonyesha mwaka jana tulipata wageni kutoka nchi mbalimbali wakijifunza pia namna ya kuboresha, ya kuanzisha masuala ya habari katika nchi zao. Hii inaendelea kutuambia ya kwamba wafanyakazi wetu wanapaswa wafanye kazi kwa ubora zaidi, wafanye kazi kwa wepesi, wafanye kazi kwa namna ambayo ni ya kimataifa. Lakini pia tuna washukuru sana wadau wetu, wasikilizaji wetu, watazamaji wetu. Tunawashukuru sana kwa namna ambavyo mnachagua kituo chetu kuwa moja ya kituo muhimu cha matangazo, kituo muhimu cha kuwabariki. Tunawashukuru sana. Lakini tunawashukuru viongozi ambao wanasimamia kazi hii katika union zetu zote mbili. Wamekuwa mstari wa mbele kuona kwamba vyombo vya habari vinasimama imara, vinasonga mbele. Tunataka kusema tena ya kwamba tunawaomba wadau wetu wote tuendelee kushikana mkono, kwa sababu hii ndio mahali ambapo pekee tunapoweza kupeleka ujumbe kwa namna iliyo njema ya sasa ya kidigitali katika nyumba za watu, katika milango iliyofungwa, katika sauti zinaweza kuingia katika vyumba, katika majumba, kila mahali. Kwa hiyo ni moja ya njia ambayo ni njia nzuri, bora na ya wakati huu ambayo tunaweza kuitumia katika mitandao ya kijamii. Kwa hivyo tunawatia moyo wadau wote kutushika mkono, kutusapoti kwa kila hali, kuona ya kwamba tunakwenda vizuri. Naamini ya kwamba tutakuwa na kipindi cha mafanikio makubwa katika utume, cha kuhakikisha ya kwamba tunafanya kazi iliyo bora zaidi, kuongeza idadi ya washiriki, kuboresha washiriki waliopo, lakini kubariki ulimwengu wote kwa ujumla.
Tunabarikiwa na tunajisikia faraja tunapoona wenzetu kutoka nchi mbalimbali wanapokuja kujifunza kwetu. Na kwetu sisi ni changamoto, na inatakiwa tuendelee kujikuza na kufanya teknolojia inabadilika, tukue zaidi ili wazidi kuja kujifunza, hata walioanzisha waje kujifunza zaidi. Kwa kufanya hivyo tunapata changamoto ya kwamba tunahitaji kukua, kukua na kukua zaidi. Mwaka jana tulipata wageni kutoka nchi mbalimbali, Tulipata wageni kutoka Botswana, wageni kutoka Kenya, kutoka Uganda na sasa kutoka Rwanda. Wote wakija kujifunza kwetu. Ni baraka, lakini kwa upande mwingine ni changamoto pia. Lazima tufanye vizuri zaidi. Pale tunapokuwa na mapungufu tufanye vizuri zaidi. Kwa hiyo kwangu mimi binafsi najisikia faraja, najisikia furaha napokuwa na watu kama hawa, tunashare nao experience. Inanipa changamoto ya kukua zaidi.
Tumekuja hapa Tanzania kujifunza namna ya kuanzisha TV station because we are starting a television, Hope Channel Television Rwanda, very soon. So we have come here to learn from Tanzanians how you have.
Kwa hiyo tumekuja kujifunza hapa Tanzania namna mlivyofanya kuhakikisha TV na media zingine kuwa zenye mafanikio. Tumefurahi kuona mmepiga hatua na namna mnavyosaidia idara zingine katika kueneza Injili.
We hope that when we will be establishing ours, we will use your expertise, and even we think that when it will be needed, we can even call some people from your place to come and teach and train our people who will be working in the media in Rwanda.
Tunaamini tutakapoanzisha ya kwetu tutatumia ujuzi wenu, na tunatarajia itakavyohitajika tutahitaji watu waje kufundisha watu wetu watakaokuwa wakifanya kazi katika media nchini Rwanda.
And we commend you for everything that you are doing in this ministry. And we hope that in the future, we shall be exchanging programs as we start our own media, television, I mean, Rwanda Union Mission.
Tunawapongeza sana kwa kazi kubwa na tunatamani siku za usoni tuje tubadilishane ujuzi kwa watu wetu na watu wenu hapa Rwanda Union Mission.
We came here to learn and get the image of how the television Adventist.
Tumekuja kujifunza na kupata picha ya namna Hope Channel inavyofanya kazi. Tumepata mengi kutoka kwa mafundi mitambo hapa Tanzania. Wametupa maelezo ya kutosha namna ambavyo TV inavyofanya kazi.
Yeah, we liked it, and now we are here at the union office, and we find here a media center that is operating very well, and we liked everything. The hospitality.
Tumekuja hapa kituo cha Union, tumependa kila kitu. Ukarimu na kujali kutoka kwa viongozi vimetubariki sana. Kama tujuavyo, kazi tunayoifanya ni ya utume, wito wa kuokoa maisha ya watu. Tunaamini kwa kuwa mmetutangulia, mtatusaidia kusimama na kushiriki nasi, na Hope Channel Rwanda itafanikiwa kusimama.
Naam, hongereni sana Hope Channel Tanzania kwa kuendelea kuwa sehemu ya wengi kujifunza namna bora ya kufanya uinjilisti kidigitali. Na tunaendelea kusonga mbele na Mbiu ya Kusini. Kanisa la Adventista Sabato Ukonga limefanya juma la uamsho kwa ajili ya kupata nguvu ya kusonga mbele katika safari ya mwaka inayoanza. Tunaungana na Benedicto Ntinda aliyetuandalia taarifa zaidi.
Mungu alipokuumba akakupulizia pumzi ya uhai katika mapua yako. Yaani you are not very special ati kwa sababu uko na mguu kubwa. Mungu hana shughuli na mguu yako. Kawe ka mguu ya kiatu namba 4 au namba 10, hiyo ni mguu yako. Mungu haangalii mkono wako. Mungu haangalii urefu wako. Mungu haangalii upana wako, lakini alikuumba kwa sura yake. Alikuumba kwa sura yake. Alikuumba kwa sura yake. Tumekuwa na juma moja nzuri ambalo ni juma la uamsho. Tumejifunza. Washiriki wetu walikuwa wanakuja kwa wakati na walikuwa wanakuja kwa wingi. Namshukuru Bwana kwamba walionyesha kiu, walionyesha haja, na hiyo ikawa ni jambo moja la maana lililonitia moyo kuendelea kufundisha. Ni sasa ninapoelekea Kenya, nina furaha kwamba nao wanabaki wamepata uhuisho, na zote tumetayarishwa kwamba Yesu ajapo wakati wowote tuko tayari kwenda nyumbani mbinguni.
Kuna ugeni mzuri ambao walikuja kutoka Kenya, Pastor Boniface Kimuyu na Pastor Njuguna. Tunashukuru kwa uwepo wao mahali hapa, wamefanya mambo makubwa sana. Pamoja na hayo, walipokuja walifanya uamsho mkubwa mzuri na watu wengi wakaupokea. Napenda kuwashukuru washiriki wote wa Ukonga kwa mahudhurio yenu mazuri, mlihudhuria kwa wingi Na tunaomba wakati mwingine mjitokeze kama mlivyojitokeza katika juma hili. Kwa kweli mmefanya vizuri. Pia napenda kushukuru uongozi wa kanisa pamoja na wazee wa kanisa mmoja mmoja kwa namna mlivyoshiriki. Kwa kweli wiki hii imefungwa kwa kishindo. Watazamaji, wasikilizaji na waliosikia masomo haya yameokoa kila mtu. Na ninapenda uendelea kujiunga na kujiunga katika Ukonga SDA Church, utaendelea kuyaona mahubiri haya. Mungu akubariki sana katika mwaka huu, mwanzo wako uwe mzuri, barikiwa kwa jina la Yesu.
Tulipata mibaraka mingi katika kanisa letu, tulibarikiwa na mibaraka ya masomo ya uwakili. Pia mchungaji wetu aligusia sana katika sisi vijana somo la vimimba vidogo vidogo ambavyo vinatutafuna sisi vijana. Vimimba hivyo ni vimimba gani? Tuliangalia vimimba vya kutokutoa sadaka, vya kuchelewa, vya kutohudhuria masomo ya kanisani, kutojiunga na vikundi vya kanisani vya uimbaji. Hivyo ndio vimimba vidogo vidogo ambavyo vinatusumbua sisi vijana. Nilikuwa na ushauri kwa sisi vijana tupate wasaa mwingine. Kama ulikosa wasaa huu wa masomo yetu mazuri ya uwakili pamoja na mahubiri yetu, wasaa wengine Mungu akubariki uweze kupata kuhudhuria masomo yetu mazuri.
Naam, asante sana Benedicto Ntinda kwa taarifa hiyo, na tunazidi kusonga mbele na Mbiu ya Kusini. Na hivi sasa tunaelekea jimbo la kati mwa Tanzania ambapo waumini wa kanisa la Adventista wa Sabato nchini kote wameaswa kuisikia sauti ya Roho Mtakatifu pale anapozungumza kwao, na kwani kuipuuza sauti hiyo kunamhuzunisha Roho Mtakatifu. Baraka Ngofira ametuandalia taarifa zaidi.
Hayo yamesemwa na Mchungaji David Mbaga wakati akifunga mkutano wa wanataaluma na wajasiriamali uliambatana na utoaji wa huduma za kimatibabu bure pamoja na mafundisho ya neno la Mungu yaliyodumu kwa siku 7 mjini Mafinga mkoani Iringa.
Kila siku anakutoa kwenye hatua moja ya kiroho, anakupeleka hatua nyingine. Unapomkatalia ule ushauri anaokupa, unampa huzuni. Yako mengi ambayo ulikuwa huyajui, lakini kupitia mikutano hii umeanza kuyajua. Chukua hatua. Kujua bila kutenda ni sawa na hujui, lakini ukijua na ukachukua hatua, umeonyesha kwamba unajua.
Mkutano huo pia ulihudhuriwa na viongozi wakuu wa jimbo, ambapo mwenyekiti wa jimbo la Kati mwa Tanzania Mchungaji Richard Kaniki pamoja na Mchungaji Daniel Mshora ambaye ni mkurugenzi wa uwakili na majengo na mlezi wa chama cha wanataaluma na wajasiriamali ATAPE wameahidi kuendelea kushirikiana na wanaATAPE katika utekelezaji wa majukumu yao kwa ajili ya kukamilisha ufalme wa mbinguni.
Mambo makubwa ya kutia moyo na ambayo yamebariki sana watu yamefanyika katika mkutano huu. Mkutano huu umeandaliwa kwa namna ya pekee sana, ambapo kumekuwa na programu nyingi, programu za afya, programu za maombezi, programu za mafundisho mbalimbali, na tumealika madaktari mabingwa wa magonjwa mbalimbali wakaja kushughulika na afya za watu. Na kwa kweli ushuhuda mwingi umetolewa, watu wamekutana na Mungu katika uponyaji. Unaposikiliza visa vya waliopata huduma kutoka kila sehemu, Mafinga ndio usiseme, Iringa mpaka huko Arusha, sehemu mbalimbali watu wamekuja katika mkutano huu na wamehudumiwa. Wataalamu wetu wa afya kutoka vitengo mbalimbali mpaka wale wataalamu wa afya wanaitwa missionary doctors, kwa kweli wamefanya kazi kubwa mno. Mkutano umekuwa wa maana sana.
ATAPE wamefanya kazi kubwa ya kutoa huduma mbalimbali za matibabu na ushauri wa kitaalamu, kitu ambacho kimekuwa baraka kubwa kwa wananchi wa maeneo haya, si tu wa maeneo lakini pia na wale wengine waliotoka mbali. Na kwa ushirikiano huu kwa kweli kazi kubwa imefanyika, na mkutano wenyewe umekuwa ni mkutano wa uinjilisti, maana leo umehitimishwa kwa watu 17 kubatizwa. Kazi hii si ndogo kwa kweli, tunamshukuru Mungu. Na tunapotoka hapa tena kama ATAPE tunakwenda kuhakikisha kwamba tunajenga uchumi wetu na kujenga uchumi wa makanisa yetu, lakini pia tukiendelea kukua kiroho ili tuwe baraka kubwa kwa wengine katika maeneo mbalimbali Ya jimbo hili la kati mwa Tanzania.
Mkutano huo ulienda sambamba na utoaji wa huduma ya ushauri wa kitabibu na matibabu bure kwa waliohudhuria, ambapo watu zaidi ya 1500 walifikiwa na huduma hiyo, ambapo wanapongeza kanisa kwa huduma hiyo.
Namshukuru Mungu kwa kanisa hili la Waadventista wa Sabato kushirikisha mambo kama haya ya huduma, kwanza ya kutibu wagonjwa. Ni injili ya pekee sana.
Wengi tuliokuja hapa tumepata mambo mbalimbali ambayo kwa kweli hatukuweza kuyapata. Mimi nilikuwa naumwa muda mrefu, lakini nilivyoviona mwaka huu ni tofauti kabisa na ambavyo nilivyoona sehemu mbalimbali.
Mungu akitenda miujiza mikubwa, watu wengi walikuja wakiwa wanaumwa na sasa wanaendelea vizuri wakiwa na afya njema. Na mkutano huu tunatarajia uendelee kila mwaka. Kuanzia sasa tutakuwa, kwa sababu tulianza na majaribio mwaka jana, tulifanya mkutano kama huu katika ukumbi wa CCM hapa Mafinga, lakini mwaka huu kwa sababu tuliazimia tufanye kitu kikubwa zaidi kidogo, tuliweka mkutano katika huu ukumbi ambao mnauona. Huu ukumbi ni mkubwa ukilinganisha na ule, na tumepata watu wengi sana. Tunadhani kwamba mwakani tutaendelea kuboresha tukio hili, litakuwa ni kubwa, na ikiwezekana sisi kama walei na wanaATAPE tunataka mkutano huu uwe unafanyika kila mwaka na kila mwaka viwango viwe vinaongezeka.
Kwa upande wao, wachungaji wenyeji wa maeneo hayo wameshukuru kuwepo kwa mkutano huo na kupongeza juhudi zinazofanywa na chama cha wanataaluma na wajasiriamali ATAPE katika kuongoa roho za watu.
Imekuwa ni ya baraka kubwa sana, na upekee na utofauti wa mwaka huu ni kwamba kumekuwa na mlengo mkubwa katika huduma za kiafya. Watu wengi wamehudumiwa, takriban watu 1500 na kuzidi wamepata huduma, na wengi wanaendelea kuikubali imani na kumkiri Yesu na kufunguliwa katika magonjwa mbalimbali.
Tunapoanza mwaka mwingine tena, kila mmoja ajihusishe katika kazi ya Mungu. Ikiwa umeitwa kufanya kazi kwa sehemu fulani kanisani kwako, fanya. Lakini pia kama makanisa tuna wajibu wa kufanya kuwafikia wengine. Kama ambavyo tumefanya watu wa Mafinga, naweza kufanya pia katika sehemu mbalimbali katika kuwafikia watu kwa huduma mbalimbali.
Mkutano huo umehitimishwa kwa ubatizo wa watu 19 ambao ni matunda ya huduma zilizokuwa zikitolewa katika mkutano huo. Baraka Ngofira, Mafinga, Iringa.
Naam, asante sana Baraka Ngofira kwa taarifa hiyo. Na juma hili katika Mbiu ya Kusini tunakuletea makala ambayo inaeleza wito uliotolewa kwa wazazi na walezi kuwarithisha watoto wao vitu vyema ili ibaki kuwa kumbukumbu nzuri. Na leo tunaye Reuben Lucas ambaye anatoa ushuhuda wa namna ambavyo wazazi wake walifanya mbinu mbalimbali kumrithisha uganga wa jadi. Na zaidi Baraka George ametuandalia makala hiyo.
Mnamo mwaka wa 1992 katika kijiji cha Ilangasika huko Geita, alizaliwa mtoto wa kiume kisha wakampatia jina la Ruben, mtoto mwenye uwezo na ndoto kubwa katika maisha yake. Ruben ni mtoto wa nne kati ya watoto sita wa mama na baba yake mzazi, yaani mzee Lucas. Mtoto huyu amepitia mitihani mingi ya kimaisha, ikiwemo baba yake mzazi kutaka kumrithisha mikoba ya uganga wa jadi huko eneo la Geita. Hii ndiyo sababu ilionifanya nifunge safari hadi eneo la Point A kuzungumza naye na kufahamu zaidi ilikuwaje hadi mzazi kutaka kumrithisha mikoba hiyo ya kichawi.
Hodi. Asante sana.
Sana.
Asante.
Habari za uzima tena.
Salama, habari hapa?
Salama kabisa, habari za safari?
Nzuri.
Ama karibuni sana hapa nyumbani.
Asante. Mnaendeleaje?
Hapa tunamshukuru Mungu.
Okay.
Ruben kwa sasa ni baba wa watoto wawili na mke mmoja.
Ruben anaanza kutueleza namna alivyozaliwa na changamoto ya kutokuongea.
Nilizaliwa nikiwa mzima tu, lakini ni jambo la kushangaza na wazazi wangu walikata tamaa kwa sababu ilinichukua muda wa miaka 6 bila kuongea. Na wadogo zangu ambao walizaliwa nyuma yangu waliongea, ila mimi sikupata bahati ya kuongea mpaka muda wa miaka 6 ilipofika. Walinitembeza katika hospitali mbalimbali, ikionekana kwamba labda mimi ni bubu, lakini ishara ya kuonekana ni bubu ilikuwa hamna. Lakini maajabu kuongea nilikuwa siwezi. Lakini cha kushangaza, baada ya muda wa miaka 6 nilianza kuongea. Lakini mama yangu mzazi aliondoka nyumbani, walipishana na baba kimaisha. Aliniacha nikiwa na umri wa miaka 5, na baba akawa ameoa mwanamke mwingine. Nikalelewa katika mama yangu mlezi. Sikukuwa na mama yangu mzazi, nililelewa na mama mlezi. Lakini napenda kumshukuru Mungu kwa sababu huyo mama mlezi alitulea vizuri, ni kama mama yetu tu mzazi. Nilipofikisha umri wa miaka 11 nikaanza shule ya msingi. Nimeanza nikiwa na umri wa miaka 11 katika kijiji cha Ilangasika, shule ya msingi. Elimu yangu ilikuwa ni vizuri, nikiwa nikiongoza darasani, maana tulianza darasa moja na kaka yangu. Tulipofika darasa la 4, kwamba tunaingia la 4, mimi nikarudishwa na mzazi wangu la 3 ili tupishane, yeye aendelee. Kaendelea, mimi nikafika darasa la 4, la 5, la 6. Nilipoingia darasa la 7, upendo ambao tuliokuwa nao nyumbani ukaanza kutoweka. Na upendo wangu ulianza kutoweka. Sikujua ni kwa nini upendo umeanza kutoweka kwa mzazi wangu ambaye ni baba yangu. Kwenye mwezi wa 5 kwenda shule nikawa nazuiliwa, naambiwa kwenda kuchunga. Na kweli nikawa naenda kuchunga. Tumeendelea hivyo mpaka siku ya kwamba mtihani wa NECTA darasa la 7, maandalizi yanafanyika shuleni. Kwa kweli mimi sikubahatika kufika. Niliijiwa siku ya Jumanne kwamba kesho ni mtihani siku ya Jumatano. Na nilipofika pale nikapewa maelekezo ya mtihani, lakini ilikuwa nina mwezi mzima karibia miwili bila kufika shuleni. Na baada ya kufika kesho Jumatano tuliandika mtihani. Napenda kumshukuru Mungu, majibu yalipokuja nimefaulu kujiunga na kidato cha kwanza katika shule ya sekondari Lwamgasa. Lakini cha maajabu mzazi wangu alikataa kunipeleka shule. Lakini mzee wangu mimi sikufahamu kwamba ni tatizo gani upendo ukawa umepungua, kwa sababu alikuwa anatulea tu vizuri, lakini kwangu mimi upendo ukaanza kupungua, na tatizo sikufahamu ni tatizo gani linalosababisha kupungua upendo. 2010 tukawa tumeondoka, nimepeleka zile ng'ombe katika kile kijiji cha Kaduda kwa shangazi. Nimekaa kule, lakini siku moja mzazi nikawa nimerudi, tumehamia kule Katoro, akaniambia kwamba mwanangu, sasa inahitaji umekuwa uoe, na baada ya kuoa kuna kitu nataka nikukabidhi. Ni kitu gani? Baba ni mganga wa kienyeji na tamaduni nyingine za asili. Kwa kweli ile jambo lilinishtua kwamba mimi niwe mganga wa kienyeji, kwa sababu nilikuwa bado kijana, niko nyumbani. Nilikataa, na baada ya kukataa Baba akachukua maamuzi ya kunifukuza nyumbani. Na baada ya kuchukua maamuzi ya kunifukuza nyumbani, nilitoka. Kwa sababu tulikuwa hatujui imani yoyote, kwa sababu wazazi wangu kama hivyo ninavyosema walikuwa ni waganga wa kienyeji. Na bahati mbaya toka mama atoke mwaka 1995 hadi 2010 mimi nilikuwa sijawahi kumweka machoni na nilikuwa simfahamu. Na maana mama alipigwa marufuku kukanyaga nyumbani na hakudhubutu kuja. Lakini baada ya kunifukuza pale nyumbani, nilichukua jukumu la kwenda kumtafuta mama yangu mzazi, kwa sababu mimi nilikuwa sijazoea kutembea. Na mama yangu mzazi alikuwa katika kijiji cha katika kata ya Kasamwa. Nikaondoka, nilienda na ramani nikiwa naenda nauliza. Na bahati nzuri nilifika mpaka nikampata mama yangu mzazi. Mama ni wa imani za Jumapili. Nilipofika nikaeleza changamoto ambayo imenifukuza nyumbani. Nilikaa pale kwa mama, nikaondoka kwa mama nikaelekea kwa dada. Kwa dada ilinichukua kukaa muda wa miezi 6 niko kwa dada yangu mwaka 2011. Lakini kwa sababu sijazoea kutembea kukaa mbali na nyumbani, nikatamani tena kurudi kwa baba. Niliporudi kwa baba, siku nimefika aliniuliza swali moja, kimekuleta nini? Nikasema kwamba natamani nirudi nyumbani kwa sababu sina pa kwenda. Akasema kukaa unaweza ukakaa, lakini je, kazi ambayo nilikwambia kwamba natakiwa mjifunze madawa, uko tayari? Mimi nilikaa kimya, sikujibu. Nimekaa hiyo mwaka 2011 tena kwa baba muda wa miezi 3, kwa sababu baba ilikuwa ni kusudi lake tuwe tunachimba madawa na kujihusisha kutukabidhi huo uganga wa kienyeji. Mimi nikawa siko tayari. Mzazi alinifukuza tena nyumbani, na baada ya kunifukuza nikaamua kuondoka, nikaanza kujishughulisha na mambo ya madini. Niliingia mgodini kuanza kuchimba. Na baada ya kuingia mgodini nikawa nakutana na watu wanasema kwamba huku mgodini bila kwenda kwa waganga wa kienyeji huwezi kufanikiwa.
Mtazamaji, hii ni sehemu ya kwanza ya mazungumzo yetu na kijana Ruben Lucas ambaye ana mengi ya kutueleza. Nikusihi ungana nasi tena juma lijalo katika mwendelezo wa habari hii. Mimi ni Baraka George, endelea kubarikiwa na Mbiu ya Kusini.
Asante sana Baraka George kwa makala hiyo, na hivyo basi tunaisubiri kwa hamu hapo juma lijalo. Na mpenzi mtazamaji, taarifa hiyo sasa inatupeleka kivulini.
Hujambo na karibu sana mtazamaji wa Mbiu ya Kusini, karibu sana Kivulini. Mimi ninaitwa Baraka George na Kivulini ya leo natoka katika ofisi za Jimbo la Mashariki Kati mwa Tanzania CT, ambayo makao makuu yako hapa Misufini mkoani Morogoro. Leo tunakwenda kuzungumza na mchungaji Steven Bina. Huyu ni mnenaji katika siku 10 hizi za maombi na yuko hapa katika ofisi hizi za Jimbo la Mashariki Kati mwa Tanzania. Nami nimeona ni vyema basi kuzungumza naye ili tufahamu mengi zaidi. Karibu sana mchungaji.
Nashukuru sana Baraka George kwa kunikaribisha na kuwa hapa katika sehemu hii.
Amina, unaendeleaje?
Naendelea vizuri na najisikia na afya nzuri na namtukuza Mungu kwa ajili ya kuweza kuwa hapa na kufanya huduma ambayo ameniitia.
Amina, bila shaka wewe sio mgeni hapa, ni mwenyeji, maana tumefahamu na tumepata historia yako.
Kwa kweli mimi sio mgeni hapa, ni mwenyeji sana naweza kusema, ingawaje nimetoka miaka mingi na sasa hivi naishi Arusha, mahali ambapo ndio makao yangu ya kustaafu, lakini hapa nimekaa miaka mingi nikiwa kijana.
Baba yangu akiwa anafanya kazi hapa katika ofisi hii ambayo tulioko hapa, alikuwa mwenyekiti wa hii, wakati ilikuwa inaitwa Field, Tanzania Tanganyika, Tanzania General Field, na ilikuwa ukikata reli basi eneo lote chini ya reli ya kati kusini, hilo ndilo ilikuwa eneo ambalo tunakava hii field. Kwa hiyo si mgeni hapa, ni mwenyeji sana na makao yetu ya nyumbani yako hapa pia.
Amina, karibu kwa mara nyingine tena nyumbani.
Asante sana, nashukuru sana Baraka.
Asante Pastor, tuzungumze siku 10 hizi za maombi. Zimekuwa siku za aina gani kwako katika maisha ya kiroho?
Kwa kweli mtangazaji Baraka, hizi siku zimekuwa za pekee kwangu. Niseme tu kwamba sio mara ya kwanza kufanya huduma hii katika ofisi za makao makuu kama haya. Hii ni mara yangu ya tatu kuitwa katika huduma hii. Mara ya kwanza nilienda kule katika ofisi za Jimbo Kuu la Kusini, Southern Tanzania Union Mission, na nilikuwa nao katika siku hizi 10 nikiongea nao, nikifarijiana nao katika neno la Mungu. Lakini mara ya pili mwaka jana nilikwenda katika ofisi za Nyanza Gold Belt Field kule Kahama, na nikakaa nao pia siku kadhaa. Hazikuwa 10 kamili, lakini ilikuwa siku hizi hizi 10 za maombi, lakini walichagua siku kama 7 hivi na tukawa nao pale. Kwa hiyo ninapokuja katika huduma hii katika ofisi hii ya ECT, East Central Tanzania Conference, inanipa faraja kwamba kwanza nimerudi nyumbani, lakini pia inanipa faraja katika moyo wangu kwamba nainuliwa sana kiroho, kwa sababu Baraka, ukweli ni kwamba ukija katika huduma namna hii ni lazima pia ujikabidhi katika mikono ya Bwana akuhudumie wewe ili kusudi ufae kuhudumia wengine. Tunapokuwa katika siku hizi 10, kama wafanyakazi tunahitaji kujikita katika kumwomba Mungu atusaidie tuwe wapya, atutengeneze upya kuweza kuhudumu katika shamba lake kama ambavyo ametuita. Na tunapofanya hivyo, nikuhakikishie Baraka kwamba tunapofanya hivyo, kwa sababu maombi ni kitu muhimu katika maisha haya na Mungu anakiheshimu, atatutengeneza na atatubariki na atatufinyanga kwa jinsi anavyotaka na atatuzungushia ugo wa moto ili tutembee katika upya wa maisha.
Katika siku hizi 10 za maombi, kila mwanzo wa mwaka, Mungu amekutendea kitu gani ambacho ukizungumza na Mtanzania au muumini wa kanisa la Waadventista wa Sabato anaweza akapata moyo wa kuendelea kuzitumia vizuri siku hizi 10 za maombi?
Shuhuda ambao nimepata wengine bila hata kujua kwamba nilikuwa naombea, wamesema kwa kweli katika mwaka huu mchungaji, ninasikia kwamba Mungu amejibu maombi yangu. Kwa hizi siku 10, unajua ni kama tunajiweka wakfu. Unapojiweka wakfu na kumwomba Mungu kwa ajili ya kitu unachokiomba, yeye anasikia na kujibu. Sasa Baraka, kuna kitu muhimu katika maombi haya ya siku 10 ambacho kinaleta badiliko katika maisha ya watu. Yale maombi ya kimya yale, nimegundua kwamba tumechukua muda wa kutosha katika yale maombi ya kimya, si haraka haraka ili kusudi basi tumalize tuondoke. Tunakaa katika maombi yale. Katika uzoefu nilionao ambao nimeufanya kwa muda, maombi ya kimya yana nguvu, kwa sababu shetani hawezi kuyaingilia. Hajui unafanya nini wewe na Mungu wako. Ninawaomba wale ambao hawajafanya jukumu la kwenda kutafuta hii siku 10 na kuomba, wafanye haraka, hawajachelewa bado. Mungu anaweza kujibu kwa haraka, anaweza akachukua muda. Mungu niseme kwamba he is not limited. Hazuiliwi na muda. Kwa muda wake ni wa hakika na uko pale, na anajibu kulingana na muda wake. Unaweza kuwa mfupi, unaweza kuwa mrefu kwako, lakini kwake ndio muda wake.
Amina mchungaji, sisi tukushukuru sana. Asante pia kwa kushiriki nasi katika wasaa huu mzuri wa Kivulini. Mungu akubariki.
Asante sana.
Naam, asante sana Baraka George kwa habari hizo za Kivulini.
Na hivi sasa, mpenzi mtazamaji, tunakwenda kwa mapumziko mafupi. Tukirejea tutapata nafasi ya kuisikia sauti ya mchungaji, na tutakuwa naye mchungaji na Daktari Godwin Lekundayo, na ambaye ni mwenyekiti wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania. Ni hapa hapa ndani ya Mbiu ya Kusini, na mimi ni Spora Mseli Molo Ntalima. Tafadhali endelea kubaki pamoja nasi.
Mlipuko wa uinjilisti 2025 Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania, kutoka watazamaji hadi kuwafanya wafuasi. Ni msisitizo wa kuingiza watu katika habari njema ya Injili, kwa sababu Bwana anasema tena, habari njema ya ufalme itahubiriwa kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, ndipo ule mwisho utakapokuja. Rafiki, mkakati huu ni wa kujumuisha vijana, wazee, watu wazima, wanawake, watoto, wakubwa na wadogo, kila kabila, kila lugha, kila jamaa na kila mmoja ahusike. Ni mlipuko 2025. Mungu na akusaidie. Mimi Mchungaji Singo nitahusika.
Mimi Grace Mboje nitahusika.
Mimi Zakayo Mkumbo Mkita nitahusika.
Mimi Tamari Zungo nitahusika. Mimi Debora Mzava nitahusika.
Mimi George Mdima nitahusika.
Jihusishe, Yesu anarudi tena.
Ogopa Mungu akikutaja kwa jina lako. Na namsikia Roho Mtakatifu hata sasa akikutaja kwa jina lako kwamba hubiri hili ni kwa ajili yako. Anasema simama uende waambiwe ya kupasayo kutenda. Mchana wa leo ninamsikia Yesu, ninamsikia Roho Mtakatifu kwa masikio ya kiroho, ninamsikia akimwambia mama fulani hapa, akimwambia baba fulani hapa, akimwambia kijana fulani hapa, wa kike na wa kiume, simama uambiwe ya kupasayo kutenda juu ya tabia na mwenendo wako usiofaa. Simama uambiwe ya kupasayo kutenda juu ya ile dhambi ambayo ni wewe tu unaijua, hata kanisa halijui, na wakati mwingine huenda hata ni kiongozi kanisani. Simama uambiwe ya kupasayo kutenda juu ya jinsi ambavyo wewe ni mnyimivu, hata zaka na sadaka pia unazuia. Simama uambiwe ya kupasayo kutenda juu ya lile jengo la kanisa ambalo una mibaraka mingi lakini hutaki kutoa mali zako mmalizie. Simama waambie ya kupasayo kutenda juu ya yale mahubiri ya hadhara uliopaswa utoe hela, lakini ukasema ngoja nifanyie biashara, nikipata faida ndipo nitatoa. Simama waambie ya kupasayo kutenda juu ya ule mshahara ulioongezewa na Roho Mtakatifu akakunongoneza kwamba toa sehemu kwa kazi yangu, na unasema sijaongezwa sana, kana kwamba unajua kuliko Mungu. Simama waambie ya kupasayo kutenda. Wewe ambaye ile mifugo yako, ufugaji wako umeendelea kushamiri, biashara yako imeendelea kushamiri, simama uambiwe ya kupasayo kutenda. Simama, simama uambiwe. Wapendwa, unajua tutakapofika mbinguni tutapigwa na mishangao mikubwa miwili, surprises mbili kubwa. Moja, Kuna watu ambao tunawaona watakatifu sana mbele ya macho yetu. Wengine hata huenda ni wachungaji, huenda ni wazee wa kanisa, huenda ni mama fulani kanisani, kijana fulani. Lakini ukifika pale mbinguni unapapasa macho, unaangalia, humuoni, amepotea milele. Lakini surprise ya pili ninaipenda, kuna watu wanaonekana ni waovu sana, huenda kuliko hata Sauli, lakini walipoungama dhambi zao, ndio, na Mungu hakuulizi wewe, ndipo awasamehe. Walipoungama, huyo mtu alipoungama dhambi yake, alipojutia dhambi yake, alipoungama na akaacha, utashangaa wewe unabaki na historia yake ya nyuma, mwenzako kumbe alishajutia na alishaungama na alishasamehewa. Utamshangaa unamkuta mbinguni, na huwezi kumtoa, maana mbingu sio yako.
Na mpenzi mtazamaji, bila shaka umebarikiwa sana na sauti ya mchungaji, na tumerejea na tunaendelea kusonga mbele, na hivi sasa nikualike kusikiliza maneno ya neema yanayotoka katika chaneli yetu ya WhatsApp ya Adventist Review Ministries na kurekodiwa na studio za Rock FM na kusomwa kwetu na mtangazaji wetu Hamis Muhammad. Lakini kwa hapa HOPEMEDIASTU kuandaliwa naye Benedicto Mtinda.
Siku ya kukumbuka. Tumia nguvu, tenda, fanikisha, rudia. Tumia nguvu, tenda, fanikisha, rudia. Mlio wa ngoma wa wakati wetu huu unabakiza mwangwi hadi nafsi zetu zinashindwa kutulia. Kuna wakati tunatetemeka kwa nguvu tunapotamani kupata pumziko. Tunafanya kazi tukiwa ndotoni, tunajigamba kwa maneno na kujitapa tukiwa kazini. Lakini yeye aliyewapatia wanadamu kazi anavuta pumzi mbinguni kwa jinsi sisi wenyewe tulivyojidhalilisha. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote. Kutoka 20 fungu la 9 mpaka la 10. Kila juma huyu Bwana anayejiita Sabato kuwa ni ya kwake anatukaribisha kuirudia amani akisema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mathayo 11 fungu la 28. Mioyo yetu inalilia uponyaji na ukamilifu. Na Yesu aliyetuumba kwa ajili ya furaha anatukumbusha hatima yetu akisema kuwa, mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe na utele. Yohana 10 fungu la 10. Msongo usiokoma wa yale tunayoyafanya unakomeshwa kwa siku moja ya neema. Kuna Sabato siku za usoni. Tafuta furaha na udumu katika neema.
Naam, tunaamini umebarikiwa na maneno ya neema hayo kutoka kwa chaneli yetu ya Adventist Review Ministries, chaneli ambayo inakuletea visa vinavyobadilisha maisha, habari zinazotakiwa katika imani, taarifa za mtindo wa maisha wenye afya na makala zinazoifanya Biblia ieleweke. Yote haya ni kutoka katika toleo la Kiswahili la gazeti la Adventista Duniani, likisheheni waandishi kutoka Afrika Mashariki na duniani kote. Na waweza pia kusoma gazeti hili kila mwezi, lakini zaidi kushiriki na marafiki zako kufurahia maneno ya neema ya kila juma, na kisha kujiunga kwenye chaneli yetu kupitia namba inayoonekana kwenye runinga yako, na kisha kwenda kwenye moja ya chaguzi zifuatazo.
Asante sana Benedicto Ntinda kwa kutuandalia maneno ya neema kutoka hapa Hope Media STU, lakini shukrani pia kwako Hamis Balozi kutoka Rock FM Studio kwa kuandalia pia maneno ya neema. Mpenzi mtazamaji, ninaamini yamekubariki na hivyo basi tunazidi kusonga mbele. Na kabla ya kusonga zaidi, hebu tujikumbushe yale tulionayo katika dawati letu la habari juma hili. Waumini waaswa kujitoa kikamilifu katika siku 10 za maombi. Hope Channel Tanzania yaendelea kupokea wageni kutoa ujuzi. Na katika habari za kimataifa, vijana 100 wafundishwa uinjilisti kidigitali Chicago. Katika habari za muziki na maburudisho, kwaya ya kanisa la Adventista Sabato Ukonga yatoa matoleo zaidi ya Santuri Muonekano. Naam, tumerejea mpenzi mtazamaji, na asante sana kwa kuendelea kuitazama Mbiu ya Kusini. Na hivi sasa tunaangazia habari za kimataifa. Kanisa la Adventista Sabato huko Chiapas, Chicago limetoa fursa kwa vijana 100 kujifunza uinjilisti. Tunaungana na Naitwe Kimweri Kanana aliyetuandalia taarifa zaidi.
During a communication training, more than 800 youth from hundreds of local churches came together to create or optimize their digital ministries on social media.
Semina hiyo iliwafunza vijana waliofika katika mkutano huo kuwa wanafunzi wabunifu kwa kuzalisha filamu fupi, kupiga picha na kuchukua video kwa kutumia simu janja zao pamoja na kuandika habari. Viongozi wa kanisa waliita semina hiyo kuwa ziara ya mawasiliano yenye matumaini. Mkurugenzi wa vijana, chaplainsia na mawasiliano huko Chiapas, Mchungaji Daniel Torre, alieleza kuwa lengo la tukio hilo ni kuwatia vijana wadogo moyo juu ya ufanyaji wa uinjilisti katika maeneo yote ya Chiapas na kuwajengea uwezo wa kujisimamia wenyewe.
Asante sana Naitwe Kimweri Kanana kwa habari hizo za kimataifa. Na hivyo basi zinatupa fursa ya kwenda kutazama habari za muziki na maburudisho. Na juma hili katika Mbiu ya Kusini tunaungana na kwaya ya kanisa la Adventista wa Sabato Ukonga, ambao leo wanakuja kutubariki na wimbo unaosema Bartimayo. Karibu na ubarikiwe.
Twakuletea kisa kimoja, kisa kimoja cha Bartimayo aliyeketi kando ya njia akiomba, Bwana leo uniponye, nipate kuona tena. Bwana kasikia maombi, akamgusa akapata kuona, akiomba, Bwana leo uniponye, nipate kuona tena. Bwana kasikia maombi, akamgusa akapata kuona. Imani ilimponya kipofu Bartimayo. Aliposikia Yesu apita, akasema, ni rehemu mwana wa Daudi. Yesu akamuuliza Bartimayo, je, nikufanyie nini? Bartimayo bila kuchelewa akajibu, ninaomba nipate kuona tena. Yesu akamuuliza Bartimayo, je, nikufanyie nini? Bartimayo bila kuchelewa akajibu, ninaomba nipate kuona tena. Imani ilimponya kipofu Bartimayo. Aliposikia Yesu apita, akasema, ni rehemu mwana wa Daudi. Yesu akamuuliza Bartimayo, je, nikufanyie nini? Bartimayo bila kuchelewa akajibu, ninaomba nipate Bartimayo, je, nikufanyie nini? Bartimayo bila kuchelewa akajibu, ninaomba nipate kuona tena.
Naam, asanteni sana kwaya ya Ukonga kwa wimbo mzuri wenye kutubariki. Na wimbo huo basi unatufikisha mwisho wa taarifa yetu ya habari kutoka hapa Hope Media STU. Na nikushukuru sana mpenzi mtazamaji kwa kusafiri pamoja nami kuanzia mwanzo hadi wakati huu. Lakini pia niwashukuru wale wote walioshiriki kutuletea taarifa hizi, na zaidi timu nzima ya Hope Media STU. Tunamaliza Mbiu ya Kusini na Mwangwe wa Zaburi. Ni mashairi yake haya Mchungaji Christopher Mwashinga yanayoletwa kwetu naye Mchungaji Mbuti Kusekwa. Kwa heri na Bwana akubariki. Panapo majaliwa tukutane tena juma lijalo katika wasaa wa Mbiu ya Kusini.
Macho yameona njozi ina rangi ya mbinguni, inayafuta machozi na kuondoa huzuni za watu wenye majonzi wanaojiona duni. Kama yatoka mbinguni njozi haiwezi kufa. Njozi yapaza sauti, watu watoke dhambini, waikimbie mauti, waingie uzimani, tena bila shuruti. Bwana Yesu wamwamini. Kama yatoka mbinguni njozi haiwezi kufa. Njozi hiyo inang'aa, yaangaza gizani, kotekote yasambaa, nchi kavu baharini, watu wote yawafaa, baharini na nchi kavu. Kama yatoka mbinguni njozi haiwezi kufa. Inayavuka mabonde na kupanda milimani, hata ikipigwa konde haianguki njiani, inakwenda chonde chonde, yagusa maishani. Kama yatoka mbinguni njozi haiwezi kufa. Mbeba njozi akifa, njozi yake haijafa, mawazo yake makini, hayo yatadumu duniani. Kama yatoka mbinguni njozi haiwezi kufa. Njozi haiwezi kufa kama yatoka mbinguni. Yaweza tiwa ufa hata kupata huzuni, lakini haitakufa hata wakirubuni. Kama yatoka mbinguni njozi haiwezi kufa. Yaweza tiwa jeraha na kusukumizwa chini ili kuondoa raha ya mwenye njozi moyoni na kuipatia karaha kwa nguvu za kishetani. Kama yatoka mbinguni njozi haiwezi kufa. Inaweza kusalitiwa na watu wa duniani kwa jeuri, kuvamiwa na majeshi ya shetani au kudharauliwa. Hii nayo njozi gani? Kama yatoka mbinguni njozi haiwezi kufa. Inaweza kuzomewa na watu wa kijijini au mate kutemewa na wasomi wa mjini, chochote ikitendewa haijali asilani. Kama yatoka mbinguni njozi haiwezi kufa.